Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yeah.
Unafanya mazoezi sana Harmonize, yaani fitness kwako ni maisha yamekuwa ya kawaida, na nimeambiwa wakati umeanza mazoezi very serious ndo kipindi ambacho umeacha kunywa pombe, yaani umeacha kulewa.
Yeah. Yeah.
Swali la Adamu ataliuliza baadaye, ila fitness, performance kwenye stage, studio wakati unarekodi ngoma, uandishi inakusaidia vipi as an artist?
I mean, kwanza kuna watu wanasikiza SSL kwa bahati mbaya ikatokea labda chaji imeisha ya simu kwa. Ni crazy. Mimi sinywi pombe kabisa. Can you believe that? Mimi sinywi kabisa.
I do.
Kabisa, yes.
Baada ya kuambiwa.
Mimi sinywi. Mimi sinywi pombe kabisa. Like for real. Unajua music mimi nimejifunza kupitia watu wengi ambao wametangulia. Mwanamuziki ambaye ameweza kuishi kwenye muziki kwa muda mwingi au wasanii wote ambao wameweza kuishi kwenye muziki kwa muda mwingi ni wale ambao waliweza kuconnect muziki wao na matukio yao. Sio kama naeleweka, ni kwamba yule msanii ambaye ameweza kuconnect lifestyle yake na muziki wake ndio wasanii ambao wameweza kuishi miaka mingi.
Yes.
Yeah.
Akina Juma Nature kipindi hicho, mambo ya kina Sinta sio anaingiza humo anatoa ngoma. Kwa unakuwa yani yuko most of the time unakuwa unafanya nazungumzia. Lakini pia ilimsaidia hata my brother Diamond kuwa kwenye industry muda mwingi kati aliweza kuconnect matukio yake na performer Miss Tanzania Wema Sepetu by the time. Kwa ikawa yani usipomsikiliza utamuona au utamuona kwenye social media and all that. Lakini pia akiumizwa anaimba kuwa ameumizwa.
Yeah.
Analipata inspiration kubwa sana kupitia kwenye inspiration sana, alitengeneza nyimbo nyingi sana kupitia kuchanganya lifestyle yake na muziki wake. That's my lifestyle. Mimi ni mtu wa ku na grab jokes sometimes. Muda mwingine naumia, muda mwingine nakuwa niko serious kwamba hichi kitu kimeniuma, but I have to say it. But the way I can say, I have to say this, lakini ukiangalia kwa ukiwa uko normal na busara zako, you cannot say this. So I have to say, okay, nimelewa, but I don't drink.
Eh, bwana,
Ngoja, before that, inakusaidia yani pale ambapo unakuwa maybe umezungumza kuhusiana na ex wako. Yeah? Yani alikufanyia kitu fulani and then ukaamua kuimba ili aweze maybe kumsahau or something. Inasaidia.
Labda leo mimi ningetaka kuzungumza kitu kimoja Dozen kabisa. I've never ever wanted to be a musician. Na mimi sijawahi kutaka kuwa mwanamuziki.
Oh.
Kwa nini?
You can tell kwa nafasi yangu kiasi gani najitahidi kuandika wimbo mzuri, nyimbo nzuri toka zipenda, lakini mimi sikuwahi kutaka kuwa mwanamuziki kabisa. Ndoto yangu ya kwanza ilikuwa ni kucheza mpira kabisa, like I'm a football player, but professional kabisa. Basi muziki ulinihitaji mimi, kwa sababu nikiimba watu wananiambia, "Yo man, ni noma, wewe ni noma." Kwa hiyo it means kwamba mimi sitafuti wimbo wa kutoa, naimba kutokana na maisha yangu yanavyoenda. Yaani nikiwa happy nitaimba nyimbo niko happy. When I'm sad nitaimba nyimbo I'm sad. Nikiwa nimesamehe nitaimba nyimbo nimesamehe. Nikiwa lonely nitaimba wimbo nipo lonely. Rasmi mimi naimba kutokana na kina, yani how my life goes. Sio, yes.
Lifestyle.
Kwa hiyo of course kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema haijanisaidia kwa sababu that's automatic. Alikuwa hata ningekuwa na mtu mwingine. When I'm happy I sing happy songs. When I'm sad I sing sad songs.
Sad song.
Yeah.
Okay. President of Big Nyash. Mr.
Nani huyo?
President of Big Nyash, Mr. Konde. Watu wanataka kujua hivi pale ambapo unamwona mtoto ndo yule pale sasa. Huwa unaanza kuzingatia nini kwanza kabla huja fall in love, kabla hujadondokea kwenye penzi na huyo binti? Huwa unaangalia kitu gani kwanza? President of Big Nyash.
Kwa kweli mimi sio muongo wala siangaliagi kitu, lakini najikuta tu mara nyingi nimedondokea kwa watoto wa aina hiyo, kwa hiyo nashindwa kukaa what's going on.
Aina hiyo.
Au wewe wataja. Yaani inakuwaga hivyo tu, unajikuta tu nimedondoka, nimedondoka, nimedondoka. Sometimes unakaa chini una count what's going on, what's over me. Yaani mbona si umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ni hivyo hivyo, lakini Unajua, Lord have mercy, unajua Mungu ni ana maajabu sana, huwezi jua bwana, final destination yangu itakuwa wapi? Sema bwana.
Kwa hiyo kumbe Konde yeye hana vigezo na masharti.
Yaani mimi sina vigezo, yani najikuta tu yani automatic, yani nimedondoka humo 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 humo. What's going on? Yeah.
Okay. Bana, hii ni Double XL, don't get it twisted. Hii hapa ni Young Wild and Friday kutoka Konde Village.
It is the Village.
Huyu hapa ndo CEO HNIC himself. And this is Double XL on your radio Clouds FM. Any question?